Unakutana na mastaa ambao pia mara nyingi walikuwa na kuangalia na sometimes sasa hivi wamejipata na sehemu fulani labda za bata unakutana nazo, labda let's say kwenye event na wanakuvimbia, unaichukuliaje?
Kwanza mimi hamna mtu anaweza nivimbia. Sasa mimi si ndo P Diddy mwenyewe. Unavimbaje kwa mdudu kwa mfano? Honestly speaking, first of all, me I don't show up kwenye events sana. Kama umeshachunguza, mimi ni mtu ambaye huwezi kunikuta kwenye events unless hiyo event hiyo imenishika kweli kweli. Lakini kwenye matatizo utaniona pale ninapopata nafasi, kama niko around, of course I'll be there. Lakini starehe, events, no, that's not my ish, that's not my thing. Lakini ninachokijua ni kwamba wasanii wengi ambao wamepita kwenye mikono yangu au hawakupita kwenye mikono yangu, lakini wanakuwa na waona mpaka wanakuwa kisanaa, wanakuwa wakubwa na waona, hawajawahi kunivunjia heshima. Na mfano mdogo tu, Rayvanny, nafikiri last year kama sikosei, alinipigia simu akaniambia, "Papi bwana, unakumbuka ulinipaga kitochi chako fulani hivi nitumie wakati sina simu?" Nikamwambia yeye, nakumbuka mwanangu. Akaniambia kile kitochi hadi leo nacho nakitumia. So you see, that's respect. Na yeye ni mmoja kati ya vijana ambao nilikuwa nawaona tangu anaanza hustle zake, talent yake, kwa sababu kuna kazi tumefanya pia and kuna baadhi ya vitu tulishawahi kushirikiana huko nyuma, na ni mwanangu, tunawasiliana sana. So huo ni mfano, lakini wako wengi. So kikubwa niweze kusema ni kwamba respect mimi kwangu haijawahi kupotea, unless kama mtu ana act kwangu afu pembeni anaongea, that's up to them, lakini in front of my eyes, sana. Wanamjua Didi nani? Si unajua Didi? Akikualika Didi wewe unajua.
Inafuata nini?
Yeah.
Didi akikualika?
Ni ududu tu. Aga.
Noma, noma sana. Nakutana na comment nyingi sana kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia tunasikia story tunakutana nazo. Mmoja kati ya clip zako nyingi sana zina trend mitandaoni ni kuonyesha zile Hemedi yuko sehemu za bata na anakata uno. Hivi hii huwaga inamaanisha nini, Hemedi?
Nitakwambia kitu kimoja, Roger. Nakutana na negative comments sana kwa wale watu ambao wana comment katika page zangu, especially kwenye video kama hizi ambazo mimi nakuwa naruka majoka na enjoy life. Brother, kila mtu duniani amekuja kufanya lililomleta. Tusipangiane maisha. Alafu hujui mimi napitia struggle gani kiasi kwamba mpaka naweza kuweka ugali mezani kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu, mama yangu, mpenzi wangu, umenielewa? Sasa mambo yameenda vizuri, kwa nini nisitie uno? Au ushapigiwa simu naambiwa bwana, huku ugali umeiva, umeme upo, AC inawaka, baba ukija utachagua either ule menu kwanza au nile mimi. Afu niko kiwanja Mnyamwezi. Kwa nini sitie uno? Ile ni uno la ushindi. Uno la ushuhuda kwamba nikitoka hapa naenda kushuhudia. Hey, aga. Hatari. Hatari Roger. Nakwambia my brother, yeah.
Unakutana challenges zozote kuhusiana na ile uno unavyolipiga kwenye mitandao?
Brother, mimi I dance. Dancing is not a crime. Una enjoy music. Sasa kama kiuno kipo, kwa nini usikikate? Nakikata Mnyamwezi cha kibondei tena utaniambia nini? So to me it's having fun. Kwanza mimi sijui kucheza. Kwa hiyo ninachokijua ndo hicho hicho na mimi ndo na flow na hicho hicho. Mabraza menu wanabinua macho, wanacheza mapiano, mimi siwezi kubinua macho.
Na swali ilikuwa nifuatia ni hilo. Kama Hemedi unakata uno, Hemedi kwa nini hachezi piano?
Siwezi kubinua macho. Yani kwangu mimi naona imekaa kiabnormal sana. Yes. Yani si support kiukweli, yani no lie, I don't hate. Lakini nikimuona afu especially nimuone Mnyamwezi, yani mtu amedress vizuri proper, namuona kabisa huyu presentable. Afu unanibinulia macho. Bro, naweza nikakutia kofi. Kwambia wewe. Wa!
Kwa mfano unaenda Element unakuta Rahim da Prince pale anacheza piano.
Ah, Rahimu hawezi, Rahimu mdudu sana. Rahimu kwanza sio ngoma zake hizo. Yeah, so lakini kama ni mwanangu namwambia wewe jeli nini unakatika katika hizo za hizi yeah. Lakini uno it's a good thing bro. Kwa hiyo mimi nacheza kwa starehe yangu, nacheza kwa kuenjoy.
And on top of that ni furaha. So I don't think kama it's a big deal. Madansa kina Anji Nyigu, right? Anji, Yes, wanafanya vizuri.
Angel Nyigu. Chino Wanaman.
Kina Chino, you feel me? Kina yule mdada mweusi Set anaitwa, she's doing great.
Set Phibia.
I like her, by the way, I like her work. Anafanya poa sana. Na wapo wengi wanaendesha maisha yao through dancing, wametoboa through dancing. Au kwa sababu mimi Mnyamwezi sana nikikatika basi nakuwa nimeharibu, sio kweli. Kwa hiyo binadamu tu husda. Alafu sio pengine ile uno nikilipiga huko, sio unajua dada zao wanazikamua tu, chwa zimeloa. So ndo maana inaleta shida, Mnyamwezi naonekana namna gani vipi? Kwa nini wewe Medi? Roja nitalia. Aga.
Ulie nini papi?
Ah, we, ni noma sana Mnyamwezi. So kikubwa to enjoy maisha, life is too short. Let's have fun. Mi nimefanya mengi sana kwenye industry. Nina miaka inaenda 40 sasa. Mi ni mtu mzima. Kwa hiyo ukiniona na enjoy niache, hujui nimepitia nini. Yes. At the end of the day I post for me. Yeah, yani mimi. Kwa hiyo sidhani kama ni issue ambayo mtu mwingine yote anapaswa kuwa eti msanii kioo cha jamii unakatika vyo. Kwa wale kina Super Nyamwela wanaokatika wale wapuuzi ndo manake. Manake unatukana kazi za watu. Umenielewa? Yes. Dancing is free. Dancing hauvunji sheria ya nchi, haumkosei mtu, sikuwa nabambia mtu. Lile linaitwa uno free wifi, yani uno nimeliachia kwamba yoyote alipokee uno fulani hivi, uno la kidudu kinyamwezi. Aga. Yeah.
Kuna comments unasema unakutana nazo nyingi sana pale unapokuwa unakata uno.
Yeah. Yeah.
Pengine wengine wanadai, Hemedi kama anapagawa, Hemedi ana data. Anakataje uno hivi mbele? Hemedi unajua ni mtu fulani alikuwa smart, mstaarabu na
Mimi ni smart mpaka kesho bro. Roger, we mwanangu, nanukia sinukii.
unanukia.
Asante. So mimi always ni smart. Alafu mi sio smart wa mavazi kwa sababu hizo ni show off, yoyote anaweza akavaa. Mi ni smart kichwani. Yaani mi sio bogus. Mimi ni mtu na nikisema elimu nitakosea kwa sababu watu wengi sana wana elimu Tanzania and duniani. Ila mimi nina upeo mkubwa. Wanasema high IQ, nina IQ kubwa sana. Kwa hiyo hiyo tayari ni zawadi tosha ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Umenielewa? Ambayo probably inahitaji elimu kidogo tu kukuweka sawa na kujua ni nini na wapi unapaswa ufanye kitu sahihi katika wakati fulani na uact vipi ukiwa kwenye mazingira fulani. So end of the day mimi ni msanii, mimi ni entertainer. Kwa hiyo there are things I'm doing to entertain my people. Wanaopenda wanafurahi. Ukiingia ukikuta post ya uno, utakuta comments 1000, 900 probably wanacheka, wanaenjoy. Lakini kuna hawa mbuzi. Mbuzi mbuzi ya. Hawa mbuzi hawa. Ah, mbuzi wanaongea sana. Lakini mimi nafikiri wewe unajua na deal nao vipi mtandaoni.
Huwa unakula block sometimes.
No, mi si block. Mimi ukinitukana na kutukana bro. Yaani afu si hesitate. Afu one thing about me, mimi sisomagi comments bro. Mimi nafungua notifications zile nazokutana nazo juu. Kwa kama kuna mtu alinitukania mamangu huko chini sikuona wala siendi kutafuta. Ila nikakuta tu kuna moja pale kaniandikia, ah, we boya tu. Basi ujue huyo huyo ndio nita deal naye. Kwa hiyo comment nitakayokutana nayo ndio hiyo hiyo na deal nayo, lakini siendi ile kuangalia nani kanitukana, nani kamtukania mama yangu, nani kaniita mimi vitu vitu fulani ndio ni deal naye. Sijui umenielewa mzee wangu. So ni hivyo. Na msisitizo wangu wa mwisho ni ule ule, mimi sinywi pombe, mimi sivuti sigara, wanangu walevi sana nakaa nao, lakini mimi pombe inapitisha tu, inatoka kwa huyu bwana, mpe huyo pasi huyo. Kwa hiyo mimi situmii vilevi vya aina yoyote, ni vitu tunaigiza. Unaweza kukuta post nimeshika kama msigara nini, zile zinatoka kwenye set. So don't get twisted. Mimi ni muigizaji. I think hiki ndio kitu watu wanasahau.
Mimi ni mwigizaji. Unaweza kukutana na siku na mimi mtaani natembea liafro chafu, mandevu nimeachia, afu akasema ah, ameanza kuwa mchafu. Kumbe mimi niko kwenye maandalizi ya kazi fulani ambayo inanitaka niwe hivyo. Binadamu ni mafundi sana wa kuongea, ila muombe sana Mwenyezi Mungu katika maisha yako akuondolee kitu kinaitwa husda. Husda ni kitu kibaya sana. Wakati mimi mama yangu anasali anakesha usiku kuniombea mema, kuna binadamu kibao ambao wanasubiria downfall yangu. Lakini believe me, in Allah's name, there's nobody can stop me. Kama ilipangwa niwe nayo nitakuwa nayo, na kama haikupangwa niwe nayo sitokuwa nayo. Ila nitashukuru kwa kile kinachopita katika mikono yangu, kwa sababu naamini ni salama na kimebarikiwa kwa 100% na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana huwa naamini siku zote katika njia iliyonyooka. Shortcuts mimi is not my thing. Bro, mimi hata uniambie nini, tufanye hivi tufanye hivi sijui nini, kama naona kabisa ni illegal na haiwezi kunifikisha kokote, bro, I won't take it. Niko radhi niendelee kuwapigia simu wanangu, tuombane 10,000 20,000, maisha yaende, kuliko tamaa za muda mfupi ambazo always in a bad ending. Brother, life is too short. Live in a right way, trust me, hata familia yako, watoto, ndugu jamaa na marafiki utawaacha katika mikono salama. Ila ukiishi kishenzi, ukafanya mambo ya kipumbavu na mambo ya kudhuru au kuumiza watu wengine, hata wakwako ukienda na wao wataumizwa vile vile. Sio wewe unawezekana ukawa sio chanzo cha tumemalizana na Roja ameenda. No, bali hata vizazi vyako vitasafa. That's what I believe, because karma, sijui unanielewa bro? Aga.
Ni mwingi sana.
Ududu fulani madini, unajua tuna enjoy, tuna fry, alafu tunarudi tunapeana elimu. So mimi naamini sana katika subra na Mwenyezi Mungu amenibariki hilo, na watu wengi ambao nakuwa niko nao karibu najitahidi sana kuwafunza hiki kitu na wengi wanakuwa wananielewa. So somo la subra kwangu napokutana na watu wangu linakuwa linafanikiwa sana, afu nawaona wanabadilika. Wengi tunataka tufanikiwe, wengi tunataka tuishi vizuri, hakuna anayetaka kuishi vibaya. Lakini kama Mungu kapanga uishi vibaya, utaishi vibaya, pengine mpaka tangu unazaliwa mpaka unakufa, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Lakini kama imeandikwa utatoboa, trust me, utatoboa either kwa kusoma au kwa kutosoma, uwe na mali usiwe na mali. Umenielewa? Wangapi tunaona watoto wa kitajiri lakini mwache apotee, watu hawana habari. Na wangapi tunaona maskini wanatoboa na wanakuja wanafanya maisha yanakuwa makubwa. Yeah, so kikubwa tupendane, tusapotiane na tuamini kama katika Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Nafikiri hiyo ndo nguzo kubwa sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.